Dini ya Uislamu imeipa kipaumbele heshima ya mtu. Ndio maana Mtume katika Hijjatul Wada alipokuwa anazungumza khutba muhimu sana, miongoni mwa yaliyokuja katika khutba ya Mtume, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha, hakika damu zenu, hakika mali zenu, hakika heshima zenu. Al-a'rad. Uislamu ni alama ya hatari kukiuka heshima ya mtu kwa kumdhalilisha, kwa kumtusi, kwa kumsingizia, kwa kufanya chochote kinachohusiana na heshima yake. Muislamu mzuri huchunga heshima ya watu wengine. Ndio maana hadithi ya Mtume ilikuja, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli mzuri ni yule ambaye wenzake Waislamu watasalimika wakapata amani na salama kutokana na ulimi wake na mkono wake.